Ni vyote juu ya vyote. Yesu ni vyote juu ya vyote. Yaani sijui kama unaelewa hii sentence. Yesu ni vyote juu ya vyote. Hata kama una ugonjwa ambao umeambiwa na madaktari ya kwamba huo ugonjwa ni wa kufa, Yesu ni vyote.
Juu ya
Yesu ni vyote juu ya vyote. Hata kama wamesema kesho utakufa, haufi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyu Yesu tunayemsema tunamjua. Leo hii jinsi ambavyo anafanya tunamjua. Kuna siku moja alipita kwa mtu mmoja anaitwa Lazaro.
Yes.
Alikuwa yeye amekufa, na si tu amekufa, amezikwa ndani ya siku 4, yupo kaburini. Huyo alikuwa amekufa, yani ameoza, ananuka, yupo kaburini, alishazikwa tayari, amezikwa. Lakini Yesu alipofika, nimekwambia Yesu yeye akipita anatenda mema.
Yes.
Alipopita kwa Lazaro alitenda mema.
Ndio. Ndio.
Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4, Yesu akamfufua.
Ndio. Ndio. Yes, hallelujah.
Yesu tu sio kwamba anafufua aliyokufa, hata waliooza. Yaani hata kama umekufa halafu umeoza, Yesu anaweza kukufufua.